Hey, habari. Ya, tuendelee kuangalia sifa za upendo. Ni nini sifa za upendo? Well, upendo ndio kifaa kinachotusaidia kuishi maisha ya huduma. Nionyeshe mtu yeyote anayeishi kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Nionyeshe mtu yeyote ambaye yupo kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Nionyeshe mtu ambaye haishi kwa ajili ya ustawi wake mwenyewe, anaishi kwa ajili ya ustawi wa mtu mwingine. Nitakuonyesha mtu ambaye amekuwa katika upendo. Upendo ni kifaa kinachotusaidia kuishi maisha ya huduma, kuishi maisha ya kuwepo muda wote kuwajali wengine, wakati watu wanapotuhitaji, wakati mwingine hawana pesa lakini wanatuhitaji. Upendo ndio kifaa kinachotusaidia kuishi kwa ajili ya watu wengine na kuishi maisha ya huduma. Niende kwenye real life experience, especially kwa maisha yetu ya sasa. Hii ipo kwenye ndoa. Nimefanya research kwa nini ndoa nyingi zina shida. Kwa nini ndoa nyingi zina shida? Ni kwa sababu watu wengi hawafahamu kwamba ndoa ni platform, ni sehemu ya kufanyia huduma, ni sehemu ya kuishi maisha kwa ajili ya watu wengine. The reason behind, sababu ya mimi kuoa, sababu ya mimi kumtafuta mwenzi ni kwa ajili ya kuwepo pale kwa ajili ya kumhudumia. Nina resources, nina vitu vingi ambavyo nimeviacquire through life. Inawezekana nimeacquire knowledge, nimepata maarifa kuhusu vitu mbalimbali. Sasa marriage is a platform, ndio uwanja sasa wa kutolea huduma ya vile vitu ambavyo nimevikusanya kwa muda mrefu wakati nikiwa single. Lakini nashangaa sasa hivi ninapoona vijana wengi, anataka kuoa eti kwa sababu anajilinda na hisia za kimapenzi. That's rubbish. Huo ni ujinga, ni ujinga na kutokufikiria. Unapotaka kuoa kwa sababu unataka wewe unafanya sex au unafanya ngono, umejiweka kwenye level ya wanyama, kwa sababu wanyama wanafanya vizuri hata zaidi yako. My friend, life is all about initiating life. Life is not about responding to life. Hatutakiwi kuishi kutokana na hisia, tunaishi kwa kuanzisha vitu. Yani we should manage our emotions. Kinachotutofautisha sisi na wanyama ni uwezo wa kumanage our emotions, ni uwezo wa kukabiliana na hisia zetu. Kwa dada yangu unayenisikiliza, the reason for any man to marry you, the reason, sababu ya wewe kuolewa inatakiwa uende kwa sababu kuna mtu anataka aishi kwa ajili yako, akuhudumie, akutandikie kitanda, akuoshee vyombo, akupikie. Hauolewi ili tu unampikia mtu alafu anaenda chooni, unampikia alafu anaenda chooni, unampikia. Kwa maisha yako yote unakuwa unayaweka kwenye kumpikia mtu ili aende chooni. The reason kwa nini mtu amekuoa ni kwa sababu anataka kukuhudumia, anataka kukujali, anataka. Sex is only a small thing in marriage. Ni kitu kidogo sana. Kitu kikubwa katika marriage ni service, service. Unapoishi maisha ya service, hauta regret, my friend. Kama unapitia changamoto yoyote kwenye ndoa, anza kuishi maisha ya service, anza kuishi maisha ya huduma, anza kumpikia, anza kumfulia, anza kufanya hivi. Na huyo mdada naye afikirie kukuhudumia wewe. Kila mmoja afikirie kumhudumia mwenzake. Sio kusubiriana sijui hili ni jukumu la huyu, hili ni jukumu la huyu, hili ni jukumu la huyu. Mwisho wa siku ndio maana we have brought many problems in our marriage. So life is about service. Maisha ni huduma. We are meant to serve one another. A very good day to you.